E24 Online TV.
Karibu sana mtazamaji kwenye chaneli yako kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Usisahau sana kusubscribe, kulike, kucomment ili kusudi kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu za kimichezo. Jina langu naitwa Juma Salum. Ungana nami mwanzo hadi tamati. Taarifa kubwa ambayo tutakayojadili kwa siku ya leo ni kuhusiana, jana tuliona taarifa ambayo inamhusu kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania, huu si mwingine Kim Poulsen, ambaye jana alifutwa kazi na shirikisho la soka Tanzania TFF mara baada ya kuweza kushindwa kuweza kuifanikisha timu ya taifa ya Tanzania kuweza kushinda kwenye gemu yake ya nyumbani pale jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kwenye michuano ya Chani. Maana unapozungumzia michuano ya Chani ni michuano ambayo inashirikisha wachezaji wa ndani ambao wanachezea ligi ya ndani, ukiachilia mbali wanaochezea ligi za nje. Kwa hiyo ukitazama wachezaji wanaoshiriki ligi ya ndani ya Tanzania ndio wale ambao wanaunda timu ya taifa ya Tanzania. Sasa tuliruhusu goli 1-0, tulifungwa goli 1-0 na ikasubiriwa sasa kwamba je, ugenini tutafanya jambo gani? Ugenini tutafanya jambo gani? Sasa kama ugenini, kama nyumbani tumepoteza goli moja nyumbani, maana yake unapokuwa nyumbani unakuwa na fan base kubwa sana. Unapozungumzia fan base, cha kwanza tunaangalia uwanja wa kwako, cha pili una mashabiki wa kwako. Sasa unapokuwa una mashabiki wa kwako na uwanja wa kwako, alafu mtu anakufunga, maana yake inaonyesha dhahiri kwamba ukicheza game ya ugenini, sidhani kama utafanikiwa kuweza kupata matokeo mazuri ya ushindi, kutokana na kwamba na wao pia wanakuwa na mchezaji wa 12. Mchezaji wa 12 huyu ambaye tunamuita mshabiki, japokuwa wanasema kwamba mpira wana dakika 90. Kama dakika 90 umeshindwa kuzitumia kwako, kuna muda mwingine lazima ujiulize maswali mengi sana kwamba je, tutaenda kupindua matokeo kule ugenini Uganda ama hatutaenda kupindua matokeo kule ugenini. Kwa hiyo ikabidi shirikisho la soka Tanzania limemfuta kazi. Baada ya kumfuta kazi Kim Poulsen, na ukiangalia kabla Kim Poulsen alikuwepo Etienne Ndayiragije. Tulikuwa tunamfahamu wengi sana Etienne Ndayiragije, akapita vilabu vingi sana vya hapa Tanzania, akifanya vizuri sana akiwa na Azam FC, akifanya vizuri sana akiwa na Namungo, akufanya vizuri akiwa na Geita. Unaona kwamba ni mwalimu ambaye alikuwa analeta performance, mabadiliko mazuri ndani ya timu ya taifa ya Tanzania, na yeye tukamfuta kazi. Sasa Kim Poulsen kafutwa kazi na mara baada ya kushindwa kufikia malengo ambayo wamejiwekea. Maana yake ukiangalia status ya Kim Poulsen hadi kufukuzwa kazi, maana yake ana status kidogo ina ambayo ina changamoto kubwa sana. Na ukiangalia sisi Watanzania kwa ujumla, shauku yetu kubwa ni kuweza kufanya vizuri kwenye michuano mikubwa. Unapozungumzia michuano mikubwa, lazima tutazame mambo ya AFCON. Kwenye AFCON hatujafanikiwa kuqualify, lakini pia kwenye kuqualify kombe la dunia hatujafanikiwa. Chani hii na penyewe tuko mguu mmoja nje, mguu mmoja ndani. Kwa hiyo unaona kwamba kwa hali kama hii kwa Watanzania wote kidogo tunakuwa tunapata nyakati ngumu sana kuona timu yetu, je, itafanya vizuri au la hasha, haitofanya vizuri, kutokana na kwamba kikosi ambacho anakuwa nakiita mwalimu ni kikosi ambacho wengi wao ukitazama kwa upande wa wachambuzi anakuambia ni kikosi ambacho kilikuwa ni kizuri sana, maana walikuwa wanapewa nafasi kubwa sana vijana, walikuwa wanapewa nafasi kubwa vijana kuweza kuonyesha. Maana yake unapotengeneza timu ya taifa ya vijana wengi, maana yake kwamba utaperform vizuri sana, utaperform vizuri miaka inayoendelea, kutokana na kwamba vijana kadri muda unavyoenda na yeye anazidi kuprove wrong kwamba uwezo wake unazidi kuonekana zaidi. Kwa hiyo ukiangalia kwa namna jinsi ambavyo yeye kikosi ambacho alikuwa anaita kina vijana wengi na alikuwa anafanya vizuri, lakini mistake hapa na pale ambayo ilikuwa inaonekana. Sasa baada ya kuanza na utangulizi huo, story kubwa ni kuhusiana na Nabi, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Nasreddine Nabi, huenda akaichukua timu ya taifa ya Tanzania. Huenda akaichukua timu ya taifa ya Tanzania. Na ukiangalia rekodi za Nabi kwenye NBC Premier League, amekuwa na rekodi nzuri sana.
Sasa rekodi, kuwa na rekodi nzuri ni rekodi ambayo uongozi wa timu ya taifa ya Tanzania TFF kwa ujumla wanavutiwa nao, kwa sababu ukiangalia hata MTN Ndayiragije wakati anamchukua alikuwa ni mwalimu mkuu wa Azam FC. Umeona sasa Azam akaingia makubaliano wakaachana na MTN akawa kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo hata sasa hivi stories zilizopo kwamba Nasri Nabi kuichukua timu ya taifa ya Tanzania inawezekana kwa asilimia kubwa sana, kutokana na kwamba cha kwanza Nabi akajitengenezea jina, kumaliza timu ya klabu yake ya Young Africans haijapoteza mechi yoyote, japo inaruhusu kufungwa lakini haijapoteza game yoyote. Hiyo ni rekodi ambayo ni nzuri sana. Lakini pia ukitazama Nabi huyo huyo amefanikiwa kuwa kocha bora wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa msimu 2021 kwa msimu 2022. Kwa hiyo unaona kwamba ana status nzuri sana Nabi, na sasa hivi tangu anayo klabu ya Yanga amechukua msimu mpya huu wa ligi kuu, hajaruhusu goli lolote na hajapoteza game yoyote, game zote ameshinda. Kwa hiyo ukiangalia rekodi zake Nabi ni rekodi ambazo ni nzuri sana ambazo zinawavutia pia TFF. Lakini Nabi unaweza ukamhukumu pengine kwenye mechi za kirafiki za kimataifa kidogo amekuwa na changamoto kubwa sana. Tumeona amecheza na Vipers, amepoteza goli 2, wamecheza mechi nyingi sana za kimataifa, hajafanikiwa hata kushinda game moja za kimataifa. Kwa hiyo kidogo ndo changamoto kidogo ya Nabi kwenye klabu yake ya Young Africans. Je, akipewa timu ya taifa ya Tanzania atafanikiwa ama hatofanikiwa? Tunaweza tukampa asilimia 60 za kufanikiwa na asilimia 40 za kutokufanikiwa, kutokana na kwamba timu ya taifa ya Tanzania inaundwa na wachezaji ambao wenye uraia wa Tanzania. Ukitazama kwenye ngazi ya vilabu unaona kwamba klabu inakuwa inaundwa na wachezaji kutoka mataifa mbalimbali. Kutoka mataifa mbalimbali. Kwa mfano akina Fiston Mayele, akina Bernard Morrison kutoka Ghana. Kwa hiyo ni mataifa kidogo ni mchanganyiko. Kwa hiyo unapopewa timu ya taifa lazima ukae chini kufikiria why nimeaminiwa na taifa kwamba mimi ndo niongoze timu ya taifa. Na ukiangalia Nabi rekodi yake si nzuri sana kwenye mechi za kimataifa na ana rekodi nzuri kwenye NBC Premier League. Nabi huyu huyu kama unakumbuka vizuri mtazamaji, Nabi alikuwa ni kocha mkuu wa El Merreikh ya Sudani. Hajafanya vizuri, wakamtimua, Yanga wakamchukua. Kwa hiyo unaona kwamba status yake kidogo unaweza ukashindwa kumwamini Nabi kuweza kumpa timu ya taifa ya Tanzania, na kutokana na kwamba kitu ambacho lazima utakachomjaji ni namna jinsi ambavyo alivyo perform kwenye ngazi ya vilabu kwenye mechi za kimataifa kidogo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kwangu mimi endapo timu ya taifa ya Tanzania, uongozi shirikisho la soka Tanzania TFF likafanikiwa kumpatia Nabi timu ya taifa, maana yake kwamba lazima Nabi akae na timu ya taifa muda mrefu kidogo ili kusudi kuweza kuhakikisha kwamba inafanikiwa kuperform vizuri. Ila Nabi pia unaweza kumsifia kwa game plan yake. Maana tunasema kwamba plan A ikifeli, tumia plan B. Na ukiangalia game zozote za ligi kuu ya soka Tanzania bara, game yoyote ambayo ametanguliwa kufungwa Nabi akitumia game plan yake, plan B, anakuwa na perform vizuri sana na timu inapata matokeo yaliyo mazuri. Kwa hiyo Nabi endapo akapewa nafasi ya kuchukua timu ya taifa ya Tanzania, lazima wampe muda kidogo wa kuweza kuicontrol na wampe muda kidogo wa kuweza kumjaji. Maana yake uwezo kumpa mtu timu ya taifa leo hii alafu nakuja kumjaji mwaka kesho, kidogo inakuwa ni changamoto. Maana yake unapompa kocha timu ya taifa lazima chukua muda kidogo wa kuweza kumjaji kwamba huenda kweli ameshindwa kuweza kutupatia kila ambacho tunahitaji kuweza kukipata. Kwa hiyo Nabi huenda akaichukua timu ya taifa ya Tanzania kuweza kuicontrol. Je, wananchi wao watafanya nini? Na ukiangalia wanamuita Profesa Nabi. Je, uprofesa atauonyesha kwenye timu ya taifa ama itakuwa vipi? Lakini ukiangalia hadi hivi sasa shirikisho la soka Tanzania TFF jana waliweza kuchagua makocha ambao watakao kaimu timu ya taifa ya Tanzania. Tuliona kocha wa Namungo FC alichukua timu, alichaguliwa, lakini pia tulimuona Mecky Maxime, Mecky Maxime tunamfahamu wengi sana. Mecky Maxime amecheza Tanzania na amekuwa kocha kwenye vilabu mbalimbali ikiwemo Kagera Sugar, akizunguka kwenye Mtibwa Sugar, akizunguka Polisi Tanzania. Kwa hiyo amepita vilabu vingi sana Mecky Maxime. Mecky Maxime hadi hivi sasa maana yake kwamba ndo atakuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Maana yake huyu wanakaimu nafasi ya Kim Poulsen. Kwa hiyo kuanzia kocha mkuu wa Namungo aliyomchukua na Mecky Maxime pamoja na Juma Kaseja ambaye alichaguliwa jana kwa kocha magolikipa. Kwa hiyo ukiangalia safu nzima ambao wameiteua, walioiteua kukaimu kwenye timu ya taifa ya Tanzania, safu yote unaweza ukasema kwamba ni safu ambayo iliyokamilika, ni safu ambayo inawajua wachezaji wa Kitanzania. Unajua kitu kingine ambacho kinakuja kuiponza timu ya taifa ya Tanzania ni kusajiliwa, ni kuchukua makocha ambao hawajui desturi ya wachezaji wa Kitanzania. Maana unapochukua kocha lazima uwe na kocha ambaye anajua desturi ya wachezaji wa Kitanzania. Kama unachukua kocha ambaye anatoka nje, mfano unamchukua Patrick Lechantre, unamtoa kule unamleta hapa Tanzania, maana yake kwamba kidogo itampa wakati mgumu kutokana na kwamba desturi ya wachezaji wa Kitanzania baadhi sana anafahamu, kwa sababu tunajua ametumikia hapa, ni baadhi sana ambao wanawafahamu kwamba huyu yuko hivi na hivi. Kwa hiyo lazima uwe na kocha ambaye ni kocha ambaye anajua desturi ya wachezaji wa ndani. Ndio maana hata ukiangalia timu ya klabu ya Simba ina mtu kama Suleiman Matola ambaye anajua desturi ya wachezaji wa ndani. Kwa hiyo kidogo inakuwa hiyo inasaidia kwa mwalimu mkuu kuhakikisha kwamba anapata namna jinsi ya kuweza kuanzisha kikosi ambacho kitakachompa matokeo mazuri. Kwa hiyo ni safu ambayo kidogo ambayo imeteuliwa na timu, imeteuliwa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF.
Usiache kusubscribe E24 Online TV.